UDUGU UMALA, ACHOLILE KACHORA. Hii ndo Yanga Afrika brother.
Sawa, swali jingine.
Assalamu alaikum. Haji Sunday Manara, mimi naitwa Diego Mashuhuri kutoka Salamba TV. Nikupongeze kwa kumaliza adhabu yako. Pia ni miongoni mwa watu ambao wameinspire vijana wengi sana kwenye tasnia. Lakini kubwa zaidi nakumbuka kabla ya kilele cha Mwananchi Day inayofuata, mara ya mwisho au Yanga Day ya mwisho ulikuja na ubunifu mkubwa sana. Tulikuona kwenye press na mavazi ya Kimasai kama sikosei. Ni moja kati ya chachu ambazo ulikuwa nazo kwenye kabla ya kufungiwa. Tunafahamu baada ya kuondoka kuna ambao walikuja kufanya ile kazi ambayo ulikuwa ukiifanya. Ulionaje game kwa namna ilivyokuwa inaenda kwa wale ambao walikuja kuifanya ile kazi? Utofauti uko wapi na Haji anarudi vipi kuendeleza pale ambapo alikuwa amepaanza vizuri ndani ya Young Africans?
Mimi nadhani wote waliofanya kazi wakati mimi nimefungiwa, iwe kwenye wiki ya Mwananchi, iwe kwenye kazi ya hamasa, iwe kwenye kazi ya habari, wote they did fantastic job. Wote lazima tuwapongeze. Na ningetamani tufungue page nyingine ya kuongeza nguvu zaidi. Kibinadamu, hata kama utasema unajua nilikuwa naona kuna gepu fulani, sio sawa. Sio sawa. Hakuna kitu special ambacho mwanadamu unaweza kukifanya mwingine akashindwa kukifanya. Mtatofautiana level. Yaani level, huwa nawaambia watu wa Manara TV, yaani wewe kama cameraman mzuri sana, unarekodi vizuri sana, au wewe ni mtangazaji mzuri sana, basi usidhani wewe ukiwa haupo taasisi itakufa. Yaani au wewe mhasibu hodari unazijua hesabu mpaka ukiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo wakati sipo, mimi naona ilifanyika kazi nzuri sana, pengine kuliko hata wakati nipo. Labda ni njia na yale mazoea. Unajua Watanzania wana kitu mazoea, washazoea kusikia panchi zile za Haji Manara, washazoea kuna swaga ambazo mimi ninazo ambazo labda wengine hawajabahatika, lakini sio kama amefanya kazi ndogo, amefanya kazi kubwa sana. Mimi nina swaga zangu za peke yangu, lakini waliokuwepo wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze na tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizo swaga, hizo mbwembwe, hizo hamasa za Kimasai na za Kihutu zinaendelea kwa kasi. Kwa kasi. Muhimu tuseme. Yaani kuna mambo sawa tuvumiliane, lakini kuna wakati nakumbuka mzee Kikwete alisema Yanga iko kimya. Yanga iko kimya. Na ule mwaka ule aliosema, nadhani mwaka ule ule unaofuata msimu ule mimi nikajiunga na Yanga. Kwa hiyo nikawa najua hamu ya wana Yanga ni nini. Hamu ya wana Yanga ni kusema, kwa sababu haiwezekani mfano tuna mtu yani wanatubu, kwa sababu utani wa Tanzania una raha nyinyi. Hamjui tu, wakati mwingine baadhi yenu wanaufanya kama vile ni vita, lakini unaleta amani katika nchi, unaleta utulivu katika nchi. We piga mule mule, usende, usipige chini ya mkanda, piga mule mule, lakini wakisema msikae kimya. Yaani mimi mtu hawezi kuwa huko msemaji wa timu nyingine aiponde Yanga, kisa kwa sababu kuna wengine tuyapuuze, yako ya kuyapuuza, lakini kuna mingine lazima ujibu, tujibu. Watu wa mpira wanataka hivyo. Huko mtaani wanatambiana huko. Leo watu wanataka kuzungumzia UDUGU UMALA, ACHOLILE KACHORA. Ndio raha yenyewe, ndio football hizo. Hizo swaga. Wao wanasema hivi, nyie semeni hiki. Sisi tukisema hivi wao wajibu hivi. Ina raha, inaitesha harmony kwenye nchi. Watu baada ya kuhangaika na mambo, ndio maana vijana wa Tanzania hapa mwambie bwana twende tukaandamane leo. Alafu siku hiyo jioni anacheza Aziz Ki, huwezi kumpeleka. Takaa kwenye TV yake. Kazi inayofanywa na wasemaji wa club zote, Simba, Yanga, Azam, Singida, nani, Coast, wanafanya kazi nzuri.
Wengine wanaulizaga kwani wasemaji wana faida gani? Wanacheza namba ngapi? Kuna swali naulizaga wanacheza namba ngapi? Namba inayochezeka, unaona hamasa iliyopo ya mpira, utalinganisha na nchi gani Afrika Mashariki na Kati? Kuna kazi imefanywa na kundi hili la wasemaji. Na mimi kama legend katika eneo hilo nawapongeza wote wa Simba, wa Yanga. Tunataniana, tunacharurana, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo mimi nikuombe, hawa wote wamefanya kazi nzuri, pengine kunizidi hata mimi. Labda mimi tu na vitu vyangu exception. Swali la mwisho jamani, na mimi nimechoka.
Asante. Mimi naitwa Lugano Israel kutoka EFM Radio. Kwanza nikupongeze sana kwa hiki ambacho umekifanya na kwa hotuba nzuri sana ambayo umetoa kwa hekima na busara nyingi sana. Lakini Haji ni afisa habari au msemaji ambaye amewasaidia vijana wengi sana kujifunza mengi kutoka kwako. Ukiwa upo Yanga, hata vijana ambao wameingia Yanga pia wamepita kwenye njia zako. Lakini ni Haji ambaye wengi wamejifunza anapokosolewa, Haji anakuwa ni mtu ambaye anajenga chuki kwa baadhi ya watu wanapokuwa anakosoa mambo yake. Umeongea kitu kizuri sana mwishoni mwishoni pale kwenye hotuba yako. Ulisema kwamba naenda kuwasamehe watu na wewe uko tayari kuomba msamaha kwa ajili yao. Sasa tunajua kabla hujafungiwa kuna mambo mengi ambayo yaliendelea huko nyuma. Tumtegemee Haji ambaye ataenda kubadilika kwenye eneo hilo, hasa anapokosolewa, asitengeneze chuki kwa watu na kutengeneza vita ambavyo havina msingi.
Unatokea wapi msema?
EFM Radio, naitwa Lugano Israel.
Mimi jamani, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Sijawahi kwanza kumchukia binadamu. Sijapatapo kumchukia binadamu. Yaani mimi ndio ninayetukanwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi, alafu mimi ndio naonekana mimi ndio nina chuki. Yaani mimi najua kuna kikundi cha waandishi kikilala kikiamka, kuanzia kwenye redio zao, kwenye mitandao yao, ni Haji, Haji, Haji. Hamwajui. Kwa hiyo mimi ndio nasema chuki. Tena chuki na maumie tena. Tukanwa, mimi nimedhalilishwa, mimi nimekosolewa hata katika jambo la uovu. Nimefungiwa hapa. Kuna radio ilikuwa ikiamka asubuhi mpaka vipindi vya jioni inajadili adhabu ya Haji tu. Adhabu ya Haji tu. Wanatumia platform ya radio kubwa iliyosajiliwa, iliyoko kihalali kumzungumza Haji tu. Hawawezi kukaa mwezi bila Haji Manara. Hapo ndo nimefungiwa. Hapo ndo nimefungiwa, lakini watu wanajadili kweli kweli. Leo nimetumia nyingine asubuhi saa 12 wameamka na Haji. Sasa mimi nakaa kimya, na mimi nina chuki. Sasa chuki yangu hapo nimefanya nini? Nimempiga mtu, nimemtukana mtu, nimefanya nini ndugu yangu? Manake chuki nitakiwa mimi ndio niseme sasa mimi ndio nafanyiwa, alafu bado nasema mimi nina chuki ya nini? Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari, sio kwamba niliposema eti tusameheane niliowakosea na walionikosea, nafanya vile ndio gentleman, wise man. Wakati mwingine unaomba radhi hata mahali ambapo umekosewa. Huo ni ungwana tu, wala haina maana ya ujinga, wala haina maana kwamba wewe huna akili. Ni ungwana. Ili mambo yaende, kuna wakati unasema sore kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu kanikosea, unasema sore, huna unachopungukiwa, you have nothing to lose. Kumwambia mtu sore haina maana kwamba mimi nina chuki. Sina. Tachukiana na nini? Mimi nina endorsement 17 brother. Hamna Mtanzania yote mwenye endorsement kunizidi. Hauna nataka niseme baadaye muonekana na najisifu kweli, nazo kweli. Sasa nikuchukie wewe Mswahili ndugu yangu, umekaa tu bila sababu yoyote nikakuchukia shekhe. Hapana, hapana. Sina chuki na mtu yoyote yoyote katika mpira. Na mimi nafurahia wakati mwingine wanavyonipinga hawa, wananiongezea. Wanasema fa amma sabana almaa sabban. Sababu ya kupata riziki wakati mwingine ni watu wakikupinga. Yale makampuni yanakuja, huko kwani wanamkosoa kosoa, kwani kafanya nini? Wanakuja aje, sikiza bwana, wewe tangaza betting hapa, wewe tangaza sijui ubwabwa, wewe tangaza njugu mawe. Wao ndo wanasababisha. Nitawachukia vipi? Tena waambie waendelee. Waendelee kwa sababu wananisaidia.
Usidhani kwamba wananiumiza, wananisaidia. Nakosa nini? Mke mzuri ninaye, familia hii hapa. Wewe ukinipinga unanipunguzia nini? Kwa hiyo wala sina chuki wala sina tatizo lolote. Na nyie FM mkinialika kwenye hamasa nitakuja. Sawa, nitakuja. Najua ya nyuma, lakini mimi nishasamehe, nitakuja. Nitakuja.
Tunakukaribisha sana.
Nitakuja. Kwa mkikaa asubuhi mnaweka mpaka vile vihinti. Kapoke bwana. Lakini nitakuja. Sina shida mimi, nishasamehe kilillahi kutoka maoni mwangu. Nishasamehe. Anakuja kiongozi pale, mnamhoji maswali ya kumprovoke wakati mwingine, afu nasema mimi nawachukia. Nawachukia nini ndugu zangu? Na wengine mizinga wanapiga, mbona mimi sisemi ningekuwa nawachukia ningekuwa navuta hapa. Same bwana brother, mimi siwachukii, nawapenda. Na nyinyi wote ndugu zangu, tutashirikiana pale tulipoishia. Kwa hiyo kaka, usijali. Nadhani maswala yameisha.
Yameisha.
Au mna jambo la ziada?
Bonus, bonus, bonus.
Sasa niwaombe. Kesho nitakwenda kuwatembelea wazee pale, kuwajulia hali. Sisi Yanga tuna mila na desturi zetu, patachinjwa kidogo mnyama, kafara, mpira una mambo mengi. Kina mzee Msumi watachinja pale. Alafu baada ya hapo tutafanya dua. La mwisho kabisa, Manara TV. Juzi waliniambia bwana tu, maana yake hiyo tatu. Nilipokuwa Ulaya, Mkenge akanipigia simu, bwana kuna issue ya tumesikia sikia ya chama, kwa hiyo naomba bwana utupe exclusive, maana najua wewe unalijua vizuri. Nikawajibu hivi, mimi utaratibu wangu wa kazi sina exclusive, na wote mliofanya kazi na mimi mnajua. Hata hiyo Manara TV hakuna exclusive ambayo nyinyi hamtaipata katika kazi za Young Africans. Hiyo nawaahidi, utaratibu ni ule ule. Kuna jambo nitakaa hapa, lakini lazima na nyinyi mkubaliane na mimi. Mimi sio mtu bwana Manara na sauti zenu zile. Vipi huko kuna taarifa ya Aziz Ki kufungiwa? Mimi wasijibu hayo. Hiyo sio. Mimi sio mwanahabari wa hivyo. Mimi mtanisubiri kwenye press, nikija mtauliza maswali yenu yote. Lakini ile Mr. Manara, hapa ni Radio Makisiki. Tuna hapa mimi level hizo, au nikitoka tu mniletea mic, hapana hapana. Kila mtu na namna yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo na Manara TV, nyinyi na wale wote level moja inapokuja issue ya Young Africans, hakuna exclusive kwa sababu hii ni Manara TV. Hiyo kwangu halipo. Wala msitegemee, tafuteni wenyewe exclusive katika njia zenu. Maana nawaambia mbele ya waandishi, msije siku mkaona kitu Haji huyo kawapa. Kama sasa hivi kwa sababu sasa hivi wanapambana hawa watoto. Wanapambana kweli kweli. Wanapata wenyewe exclusive zao huko. Juzi namuona huyu anaenda kwa baba yake ALLY Kamwe, huyu mwingine anaenda kwa baba yake si mjomba wake Privadinho. Wanatafuta kazi. Sasa tafuteni hivyo hivyo katika njia zenu. Msije mkategemea kuna exclusive kutoka kwa Haji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana waandishi, nawapenda. I love you.
Yes, huyo ni Haji.